Yeah, it's another time, another time. Kumbuka tu kuwa tarehe 18 mwezi Disemba Tanzania Festival Film ziliweza kutoka, na kumbuka hizi ni filamu ambazo zilikuwa zinasimamiwa na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kukuza tasnia ya Bongo Movie. Ikiwa basi serikali iliona ili iweze kuipushi au ili iweze kusonga mbele, ni lazima vitu kama hivi viweze kuwepo. Jana zilitoka tuzo za Tanzania Film Festival na nimekuletea majina au baadhi ya watu ambao waliweza kuchukua tuzo hizo. Kama bado hujakuweza kuwafahamu au hujapata time ya kuangalia jana, basi listi yote ya waliochukua tuzo iko hapa. Kumbuka tu kuwa kulikuwa kuna vipengele kadha wa kadha, kuna mwigizaji bora wa kike, wa kiume, filamu inayoongoza kwa ucheshi pamoja na vitu vingine kibao kama hivyo, na filamu na tuzo za heshima pia. Tukumbuke tu kuwa jana tuzo na za filamu Tanzania, mwigizaji bora wa kike alikuwa ni Godliver Godian, ndiye mwigizaji bora wa kike mwaka 2021 kupitia filamu ambayo ilifanya vizuri zaidi, ilikuwa inajulikana kama Jua Kali. Ndio aliweza kuchukua tuzo ya mwigizaji bora wa kike Godliver Godian. Lakini pia kulikuwa kuna tuzo pia kipengele cha mwigizaji bora wa kiume. Kumbuka hizi zilifanyikia Mbeya na kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anatokea Mbeya, yeye aliweza kuchukua tuzo ya mwigizaji bora wa kiume. Mwigizaji bora wa kiume ni Isarito Mwakalindile kupitia filamu ya Obambo, ikiwashinda John Kololo ambayo ilikuwa inajulikana kama Janga, Salumu Alfred, filamu yake ilikuwa inajulikana kama Kesho. Pia Sadam na Wanda haikufuma na Jacobo Steven ambaye anajulikana kama JB na aliweza kuwa na filamu yake ilikuwa inaitwa Slay Queen. Mshikaji aliweza kuwapiga chini yao, na mwigizaji bora wa kiume kwa mwaka 2021 tuzo ilienda kwa Isarito Mwakalindile. Lakini pia kulikuwa kuna tuzo ya heshima kwa wenzetu wa BT wanaitaga ile tunaitaga Respect Award. Tuzo ya heshima ya mwigizaji wa kwanza imetolewa kwa aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania miaka hiyo zamani hizo, marehemu Rashid Mfaume Kawawa, na hawa waliokabidhiwa ni wajukuu zake. Lakini pia upande mwingine kulikuwa kuna filamu bora ya chaguo la majaji ambayo ilichukua ni Janga, na tuzo ilikabidhiwa kwa John Kololo kutoka jijini Mbeya. Na huyu jamaa bana aliweza kulia sana, alishindwa kujizuia kulingana na heshima aliyopewa na alimwaga machozi kweli, machozi yale ya furaha tunaitaga ya mafanikio. Lakini pia upande mwingine kulikuwa kuna tuzo ya nyingine ya heshima ilitolewa kwa waziri wa michezo, sanaa na utamaduni Innocent Bashungwa kwa kutambua mchango wake kwenye sekta ya sanaa, na hii tuzo alikabidhiwa na mwigizaji mdogo wa kike tunayemjua kama Dora, ndiye alimkabidhi Bashungwa tuzo ya heshima ya kutambua mchango wake, waziri wa michezo, burudani na mavitu mengine kama hayo. Lakini pia upande mwingine kulikuwa kuna tuzo za filamu Tanzania, saluni ya Mama Kimbo ikaondoka na tuzo ya filamu bora ya vichekesho. Washikaji wa saluni ya Mama Kimbo pia nao hawakubaki nyuma, waliweza kuchukua tuzo ya filamu bora ya vichekesho ale maarufu kama best comedian. Ya, na vijana wa The Comedy zamani hizo tunaongelea kina Joti, kina Masanja, kina vijana wengi wengi, kina Mujuni, nao waliendelea kupaa zaidi jana, waliendelea kung'ara. Ni pale tu Joti alipochukua tuzo ya mwigizaji bora wa vichekesho, ikaenda kwa Joti akiwa pia amepata kampani kutoka kwa vijana wenzake ambao kipindi hicho walikuwa wanafanya The Comedy kwenye channel ya TBC. Jenga uaminifu kwa kubonyeza neno subscribe, kisha tisha kwa kubonyeza kengele pia, ili tukidondosha vitu vikali kama hivi maukali unakuwa unadondoka nayo kiroho safi. Karibu sana Kiswahili TV.